Tunazungumza kuhusu imani ni mtaji. Sema imani ni mtaji. Tunaongea habari ya imani. Tunaongea habari ya imani. Habari imani. Imani ni mtaji. Na mtaji ni kianzio cha biashara. Mtaji ni chanzo cha biashara. Na nikasema jana, mtaji wa mtu ndio utaamua biashara yako itakuwa kubwa kiasi gani. Mtaji ukiwa mdogo, biashara itakuwa ndogo. Mtaji ukiwa mkubwa, biashara itakuwa kubwa. Sema amina. Na before ufanye biashara, lazima umefanya research. Utafanya research aina ya biashara unataka kufanya, na pia utafanya research ni wapi unaweza pata hizo bidhaa ambazo unataka kuuza. Na pia kwa mtu aliyeokoka utakuwa na muda wa kufanya research ya kiroho ya maombi, ili kwamba unapoanza ile biashara usipatwe na hasara. Unapoanza biashara iwe na faida. Unapoanza biashara ni vipi unaweza endelea. Sema amina. Na pia itabidi ufanye research ni wapi utafungulia biashara. Itabidi ufanye utafiti sana, ni wapi utatafuta mahali. Si ni kweli? Lazima uwe na malengo. Sema malengo. Huwezi fanya biashara kama hauna malengo. Lengo la kuwa na biashara ni nini? Wakati mtu anaoa, ana malengo ya kuwa na familia. Amekuwa mtu mzima. Mama akiwa na ujauzito, kuna miezi ikifika anaanza kuuliza mabeseni zinauzwa wapi. Anaanza kuuliza baby show zinauzwa wapi. Anaanza kuuliza vitu tofauti, hizo taweli za watoto, vitu tofauti zinauzwa wapi. Alafu anaanza kuuliza wamama wengine waliotangulia kupata watoto, ni hospitali gani nzuri. Na hata wakati mwingine hospitali yenye alienda kliniki si yenye ataenda kujifungulia. Uongo ama kweli? Anaweza enda kliniki mahali pengine, siku ya kuzaa akaenda mahali pengine. Lakini mwingine aka maintain pale pale alienda kliniki, maana wale madaktari washamjua na wako ready. Vile walimuongelesha akapenda. Washawaisikia wamama wanasema heri azalishwa na mwanaume kuliko kuzalishwa na mwanamke. Halo? Umeisikia hivyo? Wanasema heri azalishwa na mwanaume kuliko na, yani mwanaume anamuongelesha maneno mazuri, lakini wamama wenza wanawatandikaga makofi. Mimi nadanganya? Bwana asifiwe wamama. Mimi nadanganya? Si wanatandikwaga na manasi na madaktari. Unataka kuwa mtoto ta! Unataka kuwa mtoto ta! Unajuaje kama ndio president? Ama mimi nadanganya? Sasa mama anafanya utafiti ili aepuke majaribu kama hayo. Sema amina. Na ndio maana na wewe kabla uamue kuwa mshirika wa kanisa fulani, kuna utafiti ulifanya. Kuna watu pale nje hajaokoka, lakini anasema siku nitaokoka nitafuata Bishop Kim, na hajaokoka. Siku nitaokoka nitafuata Reverend Jesse. Siku nitaokoka nitafuata Pastor John pale anashiriki, na hajaokoka. Haendeki kanisani, lakini anajua siku nitaokoka nitafuata bwana kwaya fulani. Hiyo church yao, naona hiyo church ina upendo na watu, unaona kwa wanakaga smart sana. Wanakaga watu smart. Umejua kwamba smartness ni injili. Wanakwaya, Bwana wabariki sana. Mbarikiwe sana. Smartness ni mahubiri makubwa sana. Ni mvuto mkubwa, ni kama ile dawa inapakwa kwa mzinga inavuta nyuki, waingie nao wanatengeneza asali. Smartness peke yake inaweza leta watu kanisani. Sema amina. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba huyu mtu amefanya research. Sasa akapata wale watu wanasema akivaa vizuri atarogwa, Akivaa vizuri watasema anaringa. Amezuia huyo mtu asiende kanisani. Ndani ya church kuna watu wanaenda kwa sababu ya neno, kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya maombi, kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya uimbaji, kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya mpangilio ya hiyo kanisa, kuna mtu anaenda kanisa kwa sababu vile watoto wa hayo madhabahu wanakaa smart, anaona kanisa imejaa baraka. Kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya tabia ya mshirika wa hiyo kanisa. Hajahubiriwa na tabia peke yake, anaamua kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Na ile tabia sasa, nini nafanya? Kinachofanya ile tabia ikubalike, anaamini ya kwamba akienda kwa hiyo church atasaidika. Akienda kwa hiyo church mambo yake yatafanikiwa. Akienda kwa hiyo church, vile huyu mama wanamjua zamani alikuwa ombaomba, siku hizi hakuna kitu anaomba, yeye ndiye anawasaidiwa, yeye ndiye anawasaidia. Inabidi na wajahubiriwa na mtu. Amefanya utafiti. Wewe hujajua, wewe unapita tu unatoka kanisani na kibeti chako, mama anakuangalia, anakupima na anasema point yangu ni kwenye imani, ujue usipotee. Anaamini akienda vile huyu mama anakaa, vile kijana anakaa, hapo mahali ni mahali pasawa. Sema amina. Kwa hivyo hata kwa biashara, wakati unafungua, unaamini ya kwamba hapa nikifungua sitaibiwa na sitapoteza. Waimbaji wakasema simama ewe mtumishi wa Bwana. Umesemaje waimbaji? Simama, simama, inua sauti. Badilika uwe nini? Mtoto wa Mungu. Ina maana hawezi kuwa mtoto wa Mungu kama hajafanya nini? Hajabadilika. Nina connect na kile Miss Bishop amesema, bila kuchochea kuni moto unazima. Sasa ili mtu abadilike lazima achochee kufanya nini? Kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Pasipo kuchochea moto unafanya nini? Unazima. Wanakaa wamesema ya kwamba badilika uwe mtoto wa Mungu. Ina maana kama hujabadilika huwezi kuwa nini? Mtoto wa Mungu. Neno kubadilika ni kumaanisha umehamisha imani kutoka kwingine umeleta kwa Mungu. Umehamisha imani kutoka kwa watu umeileta kwa Mungu. Umehamisha imani kutoka kwa pesa umeileta kwa Mungu. Na ndio leo unaona ya kwamba Mkristo ambaye imani yake iko kwa pesa haiko kwa Mungu, hayuko ready kufunga biashara aende ibada. Ako ready aache ibada mapema akafungue kazi. Na amesahau kuna watu walikuwa na pesa waka. Hujanielewa kile anasema? Nagundua kile anasema. Yeye kwa ibada anaangalia nini? Saa ni Jumapili hiyo pastor, anaangalia saa ni Sunday. Yaani hujamaliza matangazo ako kwa kibeti. Mnasema neema ako kwa mlango. Hata anaweza achia mtu sadaka. Asante pastor. Anaweza achia mtu nini? Sadaka. Huyu mtu imani yake iko kwa pesa, sio kwa Mungu. Lakini Mungu anataka watu ambao wanaweka imani kwa Mungu mwenye vitu, sio kwa vitu vya Mungu. Weka imani yako kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa vitu vya Mungu. Na ndio unaona ya kwamba wakati mwingine inakuwa shida sana. Anaambia msichana nakupenda, lakini hajamwambia nyuma ya mgongo maisha yake. Msichana anaambia kijana nakupenda, hajaambia kijana nyuma ya mgongo maisha yake. Siku ile anakuja kujua ukweli wa maisha yake, inakuwa ngumu kumwamini. Wanaishi ni kama majirani. Ni kama nini? Majirani, kwa sababu huyu msichana akichumbiwa alikuwa na mtoto na hakusema ako na mtoto. Kijana alikuwa na mtoto hakusema ako na mtoto. Si dhambi, mwambie una mtoto. Ukipenda kidonda unapenda na usaa. Kama anakupenda, hicho ndio kipimo cha kweli. Lakini kama hakupendi, hapo ndipo itaishia. Ndio watu wakija mwambie kile hukumwambia. Nataka kuambia hivi, mpaka siku Yesu atarudi duniani hatawahi kukuamini.
Maana kama ulimficha wewe akaja kujua kupitia watu, kila siku atakuwa na plus. Hii pia kuna uongo mwingine nyuma. Hata akaambiwa na mtu kitu chochote ambacho si cha kweli, ataamini 100% kwa sababu kuna yale hukumwambia akayajua baadaye. Sema amina. Bwana asifiwe. Naomba usiku wa leo katika damu ya mwana kondoo ya kwamba kwa imani yako Mungu akupatie baraka za 2026 katika jina la Bwana. Mungu akupe mema ya 2026, sababu kwa kila mwaka una baraka zake, una neema yake. Naomba imani yako this year ikupatie baraka za 2026. Sema amina. Kwa hivyo jana tulizungumzia, tuliachia mahali pa kusema ya kwamba imani ni lango la kuleta utukufu wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yetu. Hapo ndipo nitaanzia. Imani ni lango la kuleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Imani ni lango la kuleta utukufu wa Mungu. Hapo ndipo nitaanzia, na utaniruhusu tu tusome hilo andiko ambalo tuliachia hapo, na kutoka hapo tutaendelea mbele. Kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 40, mstari wa 40 mpaka 43. Naomba Jefa,
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 40.
yes, msomaji wetu, yes,
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
yes, amina, endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Naam,
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
naam, yes, naam,
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
naam, yes, yes. Tenda 43.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naam, naam, 44.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Naam, naam,
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
naam. Asante, achia hapo. Lazaro wa Bethania, rafiki wa Yesu, amekufa. Dada zake wakiwa ni partners wa Yesu wamesema kama ungekuwa ndugu yetu hangekufa. Kwa maneno mengine ni kusema ya kwamba kumbe hii ndio upendo wa watu wanajitaka wameokoka. Sema amina. Ndio Yesu anamwambia dada ya Lazaro, sikukwambia mkiamini mtauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Wakiamini, si akiombewa, wakiamini. Kwa hivi ina maana hata kama angetumana Petero waombe, hata kama Yesu angefika aombe, kama hakuna imani hawangeona utukufu wa Mungu. Lakini kile kinafanya utukufu wa Mungu uonekane ni imani. Kwa hivyo ina maana huyu dada hakuwa na imani ya Lazaro kupona. Hata kama ametumana Yesu aitwe, tunaona kwenye mstari wa 40 ni wazi kabisa ya kwamba hakuwa na imani ya kupona ndugu yake. Hata kama angekuja Yesu, bado hakuwa na imani ya kumponya ndugu yao. Na ndio maana namwambia, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu. Sema amina. Yesu akalia, na baada ya kulia basi akaomba maombi ya shukurani. Walipokuwa wameliondoa jiwe kutoka kwa mdomo wa kaburi, Yesu akalia, na Yesu mwana wa Mungu akamuita Lazaro kutoka ndani ya kaburi. Aliomba kweli? Aliitisha maiti, ati maiti ntoka. Ulisikia anakemea kifo? Aliomba maombi ya shukurani. Baada ya kumaliza maombi ya shukurani akamuita Lazaro, Lazaro njoo. Kwa nini aliita jina? Ina maana kulikuwa na maiti wengine.
Ina maana kulikuwa na watu walikufa mapema kabla Lazaro afe. Ina maana kuna watu walikufa siku moja na Lazaro. Ina maana kuna mtu amezikwa siku hiyo hiyo Yesu ameenda pale. Lakini mlengwa, sema mlengwa. Sema amina. Okay, unajua mnaweka picha za watu, watu wanasahau wanajiangalia hata sasa. Nimeona watu wanajiangalia pale. Nimeona wanajiangalia. Okay, sawa, tusikose kuwawekea, lakini nimeona nimewabeba sana hiyo. Sema mlengwa. Hebu tuseme pamoja, sema mlengwa. Mlengwa alikuwa ni nani? Lazaro, si maiti wote. Hata kwenye ibada hii kuna walengwa. Tunaweza kaa hivi, lakini kuna mtu amesindikiza mwenzake. Lakini kuna mtu amekuja kupokea. Sema amina. Tunaweza kaa hivi na kumbe kuna mtu amekuja kuona revival ilikuwaje? Hiyo revival iko vipi? Waimbaji waliimbaje? Wanakuwa walivaa vipi? Huyu mhubiri nisikie ni mwembamba wa 1GB. Nataka nikadhibitie kama ni 1GB. Kweli ni 1GB. Hata si 1.5, ni 1GB. Sema amina. Na kama Daudi mfalme wa Israeli hangelikuwa 1GB, hangeteremshwa kwa dirisha na mke wake. Siku ile Sauli ametumana majeshi wamshike wamuue, mke wake alimweka kwa kikapu akafunga kamba, jamaa akateremshiwa kwa dirisha akaenda. Majeshi wanapoingia wanapata Daudi amepona. Sema amina. Natangaza kwamba leo kuna mlengo hapa. Kuna watu ambao ni walengo usiku wa leo, ya kwamba kwako kuna kitu Mungu atafanya katika jina la Bwana. Sema haleluya. Hata kama aliyekuroga alihama, natangaza utafunguliwa wewe. Hata kama aliyekuroga alipiga kifua akasema utaniweza, ndio hajakosea, utamweza. Kuna super power. Yesu wa Nazareti, kijana wa Galilaya, aliingia kaburini siku ya tatu, kaburi kakataa, ikamwambia hapa utakaa, toka na uende, toka na uende, hautakaa hapa. Yesu akatoka, Yesu akatembea, Yesu akaenda. Leo ako mbinguni, anatawala, anatawala. Sema power. Sema amina. Wewe ushaishi watu mara nakwambia nenda unakotaka utanifanya nini? Ushakutana na watu kama hao? Mimi nimekutana na mganga. Mganga anasema acheni umbo ibweke. Mganga. Nenda, kuna Mluya hapa. Mundu wa ingo. Orio, Orio papa. Orio papa, simama. Wewe ni Mluya kutoka wapi? Busia County. Busia County. Asante. Ubarikiwe sana. Asante. Sasa Kakamega kuna watu wanaitwa Wanyala wa Ndombi. Huyo bwana ukimfuata atakwambia Wanyala wa Ndombi. Wanyala wa Ndombi Bishop ni wachawi sana. Yaani ni tishio. Hapo kuna mtu na brother yake wote ni waganga. Na hapo ndipo nimetumwa, tumeenda kuanzisha kanisa. Sasa tukifanya door to door, tunafanya door to door kabla tufungue kanisa, ile familia ambayo imetuhost, tukiomba jioni maombi ya kulala, yule mganga kesho yake akipiga ramuli, mapepo hazikuji. Mashetani unajua kuna waganga aina mbili. Tatu. Kuna mganga anatumia majini, kuna mganga anatumia mizimu. Mizimu ni wazee wa zamani waliokufa. Anaenda makaburini anachukua kivuli cha watu walikufa mtoni, anachukua mtu alifiria mtoni. Alafu kuna mganga wa kusoma vitabu. Wa kusoma nini? Vitabu na kusoma viganja. Sasa yule alikuwa anatumia majini, na majini wakiingia huwa wanaongea kupitia kinywa cha huyo mganga, na lazima ajifunike vitambara vitatu, cha red, cha white na cha black, na kila kimoja kiko na maana yake. Kwa hivyo wale majini wakija, wao ndio wataongea kile utatoa kwa kinywa cha mganga. Wakikwambia toa nguo, weka. Leta kuku, weka. Wao ndio wanaongea. Ndio maana baada ya kumaliza kupiga ramli hawezi jua aliongea nini. Anakuuliza wangwana wamesemaje, wewe ndio msemaji wake.
Unamuelezea vile wangwana wamesema na anakuambia utafanya vile wangwana wamesema. Bwana asifiwe. Kufikia hapo sasa, akipiga ramli, majini wanamwambia ili wafanye kazi, sisi tuache kuomba pale. Ili wafanye kazi hao waache kuomba, la sivyo wanarudi Uganda, kwa sababu ule uganga ni uganga wa kurithi na ulitoka wapi? Uganda. Sasa basi, mahali tulienda kufungulia church ndipo kuna mtambo wake wa kusaga kwa hiyo market. Na mganga baada tumefungua kanisa akageuza exhaust ya mtambo wa kusaga iangalie mlango wa church. Si mnajua regorego ya kusaga mahindi? Ukija kusaga mahindi watu kwa ushirika, moshi wote unaishia wapi? Akipiga ramli wanamwambia hatutafanya kazi mpaka waende. Sikiliza, one day Holy Spirit akaniambia hivi, nataka uende kwa nyumba ya mganga na usimuombee wokovu. Maana aliye tu host ameoa kwa hiyo boma na ni askari wa traffic anaitwa Wanjala. Ameoa kwa hiyo boma, kwa hivyo pale ni kwa baba mkwe. Sasa mimi yeye ako kazini, tunaenda na ndugu zake door to door. Na barabara ni 100 meter, unafagiliwa asubuhi, cypress zimepanda. Nenda Kakamega mahali panaitwa Lusumu, ama search kwa simu yako na Mirama Girls. Hiyo na Mirama Girls ni jirani na huyo mganga. Hapo kuna shule hapo inaitwa na Mirama Girls. Hapo search tu kwa simu utaiona hiyo shule. Sasa na tukapanga, nikawaambia leo tunaenda door to door kwa ile familia. Wakasema mzee ile atakubali kuombewa? Akasema hapana, sisi hatutaenda kufanya maombi ya kumwombea wokovu, tunaenda kuhubiri injili. Tukapanga, wakamwambia nani atatangulia mbele? Maana ni mtu hatari, barabara inafagiliwa saa 9 asubuhi bishop. Nani atatangulia mbele? Kaambia kutangulia kuna shida, mimi nitatangulia, twende. Maana nina imani aliyenituma ndiye aliyemuumba. Ninamtumikia Mungu aliye juu ya waganga wote, mwenye ameumba shetani na akaumba mwanadamu. Akisema ndio hakuna kupinga. Tukapanga tukaenda kufika na Mungu ni mwaminifu, aka make sure ya kwamba yule mganga tumempata kwa boma. Tulipompata kwa boma, mzee akatukaribisha, akasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkatoliki, mke wangu ni mwanakwaya, na hata mimi naenda kanisani. Naenda kanisani. Sasa kwa sababu tuko na vijana wameoa kwa boma yake, hawezi tuongelesha vibaya. Kaambia mzee, mimi ni mtumishi wa Mungu, tunahubiri injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa akafufuka. Hata mimi ni Mkristo. Kamwambia mzee, Yesu unaweza kumwamini tu, na akabadilisha maisha. Sema sawa kijana, sisi tumeona mengi na wewe bado ni mtoto, bado nakuwa. Halafu mimi sasa, mimi ni daktari. Mimi ni daktari, natibu kesi, natibu mapenzi, natibu biashara. Ukiwa na kesi njoo. Kamwambia mzee, sasa nami niko na daktari anaitwa Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Na mzee akasema hakuna shida, karibuni wanangu. Kumbe anatuingiza kwa nyumba, anapigia nini? Ramli. Ukiingia kwa hiyo nyumba, kwa mlango kuna ndege anahang aliyekaushwa, ndege amekaushwa na hang. Pale chini kuna vibuyu za kila aina. Pale chini kuna miti za kila aina. Hatukukaa. Kamwambia mzee, tunashukuru, unaweza kuturuhusu tukaomba? Baada ya kusikia nje, unaweza turuhusu tuombe? Akasema hakuna shida, nyinyi ombeni, na pia mkisikia watu ni wagonjwa wakuja hapa ni watibu. Kamwambia okay. Tukaomba. Si tuliomba maombi ya kawaida tu vile Roho Mtakatifu aliniambia. Baba, tunakushukuru, nimefika kama ulivyoniambia. Nataka nikuonyeshe vile imani inafanya kazi. Sema amina. Tunashukuru Bwana, tumefika hapa Roho Mtakatifu, na nimefika kama ulivyonituma. Mapenzi yako yatendeke hapa. Ijulikane kuna Mungu mmoja peke yake mbinguni na hata duniani. Ujulikane kwa hii boma ya kwamba unaishi. Tukaenda. Baada ya wiki kadhaa, mzee alipigwa tumbo yenye alikunywa dawa ikashindikana. Akabebwa akapelekwa Mumias, hospitali ya St. Mary's Mumias. Mzee akalazwa, tumbo inafura kama inataka pasuka.
Tumbo inajaa. Na tukukemea mapepo ujue, tulitii sauti ya Mungu tuombe vile ametaka. Tumbo ikajaa, tumbo ikajaa. Mzee akiwa kwa kitanda, mganga akasema hapa naona nikifa. Ni kama alipokuwa analala, ni kama alikuwa anaota anakufa. Akasema hapa mimi nakufa. Akapigia msichana wake yule ameolewa na polisi, aite wale mapasta waende kumwombea wokovu. Ai. Mganga akiwa kwa hospitali akakubali kuombewa sala ya toba, na baada ya kuokoka Mungu akamponya kwa akiwa hospitali, akatoka akiwa mzima. Akasema uganga kwa boma, si ametangaza, ngoja ngoja kidogo askofu, si ametangaza hakuna. Alivyoona nguvu zimekuja akasema hapa ramli inaweza pigwa, anaweza rudia ramli. Aliporudia uganga mara ya pili, Mungu alitumana kitanzi. Sema kitanzi. Malaika alipoenda mara ya pili, mganga hakulazwa. Right now ninavyozungumza amo kaburini. Sema amina. Sema amina. Nini kimefanya mpaka unapata ujasiri wa kuingia nyumba ya mganga? Utukufu wa Mungu. Maana maandiko yasema ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sema amina. Na Musa akamwambia Bwana, hatutaondoka hapa kama uwepo wako hautaenda na sisi, hatutatoka. Mungu usituondoe. Kama uwepo wako hautaenda nasi usituondoe hapa. Musa akamwambia Mungu. Sema amina. Maana aliamini bila uwepo wa Mungu hakuna mahali watafika, hakuna mahali wataenda. Saizi ndugu yake huyo mganga, nimesema alikuwa wawili, akipanda gari ya polisi inazima. Gari ya polisi inafanya nini? Polisi inabidi wamwache mzee wa watu, na ameshtakiwa na makosa. Akishikwa akipanda gari inazima. Brother yake mwenye amekufa, ng'ombe imeletwa, yule ni Mluya, ukimuuliza atakwambia Waluya wasichana mkiolewa, mzazi akifa kwa boma, kila msichana mwenye umeolewa bwanako ataleta ng'ombe ya mboga. Yes, lazima utaleta ng'ombe. Nyinyi mtachanga wataki jua, bora ni mzazi amelala, lazima mulete ng'ombe. Kila mwanaume kwa boma. Kwa hivyo kulileta ng'ombe mkubwa sana. Ng'ombe akashinda vijana kumchinja. Ilibidi mganga alipoambiwa, aliambia vijana ng'ombe ako wapi? Akaambia ako pale. Mzee alienda akazunguka ng'ombe hivi. Alizunguka ng'ombe hivi tu. Alizunguka ng'ombe, akazunguka ng'ombe, ng'ombe akaanguka chini pa bila kufunga. Vijana kuja na visu. Kuzunguka nini? Ng'ombe. Lakini Yesu aliposhika mganga ilibidi asarende kwake katika jina la Bwana. Sema amina. Sema amina. Imani ni lango, sema lango la kuleta utukufu wa Mungu. Lazaro anafufuka kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya maombi. Imani ndiyo inaweza fufua chochote kimekufa maishani mwako. Imani ndiyo inaweza fufua hata ndoa zilizokufa. Imani inafufua upendo wa ndoa yako. Mtu wa Mungu, tunaweza omba, lakini kama una imani yale maombi hayatafanya kazi. Lakini kwa watu wenye imani, hata kabla hujaomba tayari kuna vitu Mungu anafanya. Sema haleluya. Akida akasema, Bwana sema neno tu, mtumwa wangu atapona. Yesu akasema, na iwe kama ulivyoamini. Alipofika nyumbani akapata mtumwa amepona kama alivyozungumza. Natangaza usiku wa leo, ukiamka kesho ile pesa unadai imetumwa kwa simu yako. Sema haleluya. Natangaza usiku wa leo, kuna watu mko hapa mnatamani kwenda abroad. Kuna watu mko hapa mnatamani kujenga, mna pesa. Kuna watu mko hapa mnatamani ndoa. Kuna watu mko hapa mna watoto. Natangaza kwa imani ya kwamba usiku wa leo, kabla ya Jumamosi, natangaza usiku wa leo vitu vinabadilika, vitu vinabadilika, vitu vinabadilika. Sema haleluya. Sema imani ni mtaji wa mafanikio yako. Sema amina. Sikiza, Kwa leo nitasema ni jambo la pili, lakini kwa jana ilikuwa ni jambo la tatu ama la nne. Jambo lingine, kazi ya imani ambayo inafanya imani, Kazi nyingine ambayo imani inafanya, imani yako ndiyo itaamua kesho utaishi vipi. Kazi ya imani. Imani ndio huamua kesho yako itakuwaje. Imani ndio inaamua kesho utakula nini, kesho utakunywa nini. Umewahi mtu anasema anataka kufa, unasikia siku moja atajinyonga. Akisema atajinyonga, anaamini akijinyonga atakufa, si ndio? Sasa kwa sababu amesema, imani ya kifo inaanza kuita roho ya mauti, na roho ya mauti inaingia mtu, wanakosana kiasi kwamba hakubali msamaha. Hata akiambia jamani simtengeneze, anasema hapana, mimi hata pengine hata ngojea muda, muda si mrefu unasikia fulani alikunywa sumu ama aliitia nini kitanzi. Hapo ndipo unasikia Reverend, unasikia watu wanasema alikuwa anasema atajiua, alikuwa anasema atafanya nini. Tumkubali mama askofu kwa makofi. Karibu sana mama yetu. Tumkubali mama askofu kwa makofi. Tumkubali mama kwa makofi jamani. Karibu sana mama, karibu sana. Sema amina. Imani nitafanya nini? Ndio itaamua kesho yako itakuwaje. Imani yako sio maombi yenye nimekuombea, imani ndio itaamua. Unasikia mtu anasema hii ndoa mimi nimechoka nayo, nitaenda. Unaona ameita roho ya kufanya nini? Sasa kutafanyika kitu ambacho hawatakubali msamaha. Roho yake itakuwa ngumu, hataki kusamehe. Ukiona mtu hataki kusamehe, ni imani alijenga ya kwamba lazima wataachana. Sasa nini kitatokea? Mtu huyu hawezi saidiwa na imani yake kurudi kwa ndoa. Anaweza kusaidiwa na imani za watu wengine. Hebu sikiza kwa makini sana. Kwenye Bible kuna watu walipona si kwa imani zao, kwa imani ya Yesu Kristo. Yesu anakutana kwenye lango la 9, anakutana na jeneza. Wamebeba nini? Maiti. Akawaambia wekeni jeneza chini. Yesu alipoona mama aliyefiwa na mtoto mwanamke mjane, mtoto wa miaka 12, Biblia inasema kwamba Yesu alipomuona akamhurumia. Na Yesu akaribia akagusa jeneza akawaambia wekeni wapi? Chini. Naona kuna watu walisema muachie atabeba. Sisi tumebeba alafu anasema tuweke chini. Ushaona watu kama hao? Hata kwa matanga kama ni kuchimba kaburi, unasema waachieni wachimbe kaburi wenyewe. Hata saa ingine kwenye harusi ni vyombo vinaoshwa. Ati anaongeaje? Mwachie masufuria. Wanaongelesana, mwachieni masufuria aoshe mwenyewe. Twendeni nyumbani. Hawa ni wamama hao. Wanaondoka. Uongo ama kweli? Bwana asifiwe. Hata pengine ni mkutano wa semina, iwe ni wamama kanisa nzima, kuna tokea chachu inaingia kwa wamama, inaingia kwa vijana, wanasema vyombo sioshi jikoni, na anajifanya ako busy, yani hata hajapigiwa simu. Mnaona hata anatoka hello, ameona ni kama anakuja kuitwa, na hata hakuna simu inaita. Ushaona watu kama hao? Anatoka anafanya nini? Anaenda. Sema amina. Kwa hivyo wakamwachia Yesu jeneza. Bible inasema Yesu akainama akaligusa jeneza akasema ntalinta kumi, msichana inuka. Bwana asifiwe. Msichana aliyekuwa amekufa akaamuka, Yesu akampea mama yake. Huyu msichana hakuponywa kwa imani ya mama yake, hakuponywa kwa imani ya mkutano, alipona kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa kuna familia zinaweza pona kwa imani ya pastor, inaweza pona kwa imani ya mzee wa kanisa, inaweza pona kwa imani ya intercessor. Wanasema mama fulani hatutamuachilia, tutasimama naye kwa maombi, kuwe kubaya kuwe kuzuri, lazima kutaeleweka. Wanafunga na kuomba, na yeye mwenyewe akiingia kwa maombi anashindwa. Lakini kuna watu wamebeba mzigo, wanaomba mpaka mwanaume anabadilika. Sema haleluya. Natangaza leo kuna makomando wa maombi hapa.
ambao Mungu atawainua, watasimama na kazi ya Bwana. Tuna makomando hapa ambao Mungu atawainua, watapasua anga. Sema haleluya. Kuna vitu mtu anaweza pitia, watu wa Mungu, hata akiingia kwa maombi analia tu, maneno ya kuomba yanapotea. Uongo ama kweli? Anapika chakula lakini hawezi kula kwa sababu moyo umeumia, umejaa uchungu. Mtu kama huyu, kumbuka ya kwamba moyo umejeruhiwa. Kuna wakati mwingine hata akiingia kwa maombi hivi anaanza kufikiria kwa nini aliolewa hapo. Hivi huyu mtu anaweza omba hapo apate amani? Sasa wale wa mama ama kikundi cha waombezi watakapojua hitaji lake, ama kama ni mwanakwaya, ama kama ni mzee wa kanisa, kuna kitu anapitia, iwe ni kazini, iwe ni kwa biashara, kuna kaloni alichukua na anasukumwa na bank, akiingia akipiga magoti anaanza kuomba, anaona. Kwa hivyo kuna watu sometime wanaponywa na imani za watu wengine. Okay, miaka 10 afadhali, lakini miaka 5 kurudi chini, mtoto miezi 2 miezi 3, utaamini? Utamwambia amini? Atapona kwa imani ya mzazi, ama anti aliyemleta, ama anko aliyemleta, ama mtumishi wa Mungu mwenyewe, kwa imani yake anapona tu. Sema amina. Hebu soma ile andiko. Asante Roho Mtakatifu. Soma Habakuku mlango wa 2 mstari wake wa 4.
Kitabu ni cha Habakuki.
Alafu wale wanaandika, andika pia Zaburi 20 mstari wa 6 hadi wa 8 kwa wale wanaandika. Ino support hiyo point ya imani nitaamua utaishi vipi kesho.
Kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Rudia tena.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Kwa hivyo kuna watu wa kategori mbili. Kategori ngapi? Kuna mtu mwenye majivuno na kuna mtu mwenye haki. Mwenye haki kesho yake inapangwa na imani. Sema imani. Watu wenye majivuno kesho yao inapangwa na kile wako nacho mfukoni. Sema amina. Mwenye haki ataishi kwa imani, which means imani ndiyo itapanga, brother, kesho utasafiri ufike wapi. Umegundua kwamba kuna mtu ana cross barabara asifike ng'ambo ya pili. Kucross barabara ameondoka. Uongo ama kweli? Kucross barabara amekutana na ajali. Lakini kuna mtu amesafiri zaidi ya maili 10, zaidi ya maili 20 na akarudi salama. Nini kimefanya aende arudi salama? Imani. Sema imani. Leo naomba imani iamue. Sema imani iamue. Imani yako iamue kesho yako. Sema imani. Sasa nasema hivi, mbona mtoto ako form 4 hauna pesa university? Bishop, mtoto wako ako chuo kikuu ndiye anaenda kuingia. Asante. Sasa askofu, kabla hajafika baba yetu kuingia chuo kikuu, alipokuwa akiwa kwenye shule ya msingi, lazima imani yako ilikwambia kama mtoto ataenda university. Na kwa sababu ya hiyo ulianza kuitabiria university mapema, ulianza kuombea school fees yake mapema, ya kwamba Bwana, mwanangu atasoma mpaka chuo kikuu, Mungu utanisomeshea watoto. Alipofika high school, Mungu akakupatia school fees ya high school. Vile amefika university, tayari mbingu imeshaandaa school fees ya university. Si nataka kuripoti Bishop. Sasa hebu niseme hivi, kuna mtu ambaye mtoto ndiye aingie university ndiye amini ya kwamba atasoma, ama unaamini kabla? Si unaamini kabla? Sasa imani yako basi, kama wataka kuwa mtu mkuu, wataka kwenda kimataifa, Lazima imani yako ianze kukiri maisha ya kimataifa. Lazima imani yako ianze kukiri ya kwamba one day utakuwa na supermarket. Hata kama una gari, wakikupita usilani watu wanaringa na magari, tumeona wangapi? Vumbi tu. Tumeona magari. Amepita bahati mbaya amekanyaga maji yalikuwa kidogo yakakurukia. Tumeona wangapi na magari, kunimwagie tu maji. Ni bahati mbaya. Ukipenda wenye magari utaendesha nini? Sema amina. Na ndio maana leo tuna shida makanisani, Wakristo wengi kama ukifanya research mahali utapata kuna maskini ni kanisani. Sikudanganyi. Mahali utapata kuna Mkristo amekopa mpaka ako kwa si. Hebu sema kwa sauti wasikie. Hebu rudia tena. CRB yako huko mpaka ametupa laini, ameregister laini ngapi? Ako nayo ni ya ngapi? Anapanga kuregister ya ngapi? Shida ni nini? Amejenga mentality. Matajiri hawataingia wapi? Shida ni nini? Anasema utajiri wote ni wa shetani. Akiona mtu amenunua gari, devil worshiper. Umejenga gorofa, amejiunga na chama cha Illuminati. Tunamjua huyo. Si alikuwa hapa mtoto wa fulani? Kwani si amesoma hapa tukimuona? Akisikia siku hizi anaishi Nairobi Runda, kuisha alitoa jirani yake sadaka. Si mliona kifo alikufa? Kilikuwa cha kawaida kweli? Tumuliona alipotea tu, aliporudi fulani akakufa. Kwani mnauliza mchawi, hamkuona? Akiona umepanua biashara, umeongeza wafanyakazi, kuisha hiyo kanisa siku hizi ni ya mashetani. Na kwa sababu wamekalia pasta wao, hatujamkalia pasta wetu. Pasta wetu amekaliwa na upako, akitamka baraka tunabarikiwa. Sema haleluya. Na akasema lingine namna gani? Mimi sina mbele, sina nyuma. Hata magari yana mbele na nyuma. Utakosaje mbele na nyuma? Hii nyumba ni ya round, iko na mbele na hii podium ni glass, iko na mbele na mbona sijasimama hapa niwahubirie niangalie huko? Ule msalaba uko na mbele na ndio maana saa imetuangalia. Alafu huyo mtu ndiye anakuja kanisani, baba namuombea huyo apate gari. Hata magari yakimuona kama ana uwezo wa kuongea, yanasema hapa tumeonewa. Hapa huyo, yani magari ni vile magari hawezi ongea. Baba namuombea huyo aendeshe gari. Ana imani ya kununua wheelbarrow. Ana imani ya kununua nini? Wheelbarrow zaidi sana. Ana imani ya kununua kufungua kibanda cha tomato ama kununua toroli ya kuuza nini? Mayai, mayai, mayai. Mayai, mayai. Simoki, asante, simoki, simoki. Na ana imani ya simoki na mayai. Mtu kama huyo bishop ndio wale nilisema mikono ina vidole, vidole vyao viko na macho. Akiingiza hivi vidole vinajua 1000, vinajua 100. Ako na 10,000 na 100. Akiingiza hivi 100 imetoka, 10,000 zimebaki. Bwana asifiwe. Watu wenye imani ya kesho nzuri utawajua kwa maneno yao.
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo.
Soma mpaka umefika 8?
Ndio.
Okay, hebu sikiza. Hawa wanataja magari, hawa wanataja nini? Si tutalitaja jina
la Bwana.
Wakati mwandishi wa Zaburi, maneno yaliyosemwa na mfalme wa Israeli Daudi mwana wa Yese, anakumbuka ya kwamba Israeli wakitoka Misri, Farao alitaja magari, aliita askari wake, wafateni watu hawa tutawamaliza. Maana walipokuwa natoka Misri, Farao alisema nendeni, lakini hamtafika mbali. Naelewa? Maana alijua ako na magari ya farasi na wale wanatembea Kwa miguu. Lakini maandiko yanasemaje? Walipofika kwenye bahari ya Shamu, mbele wanaona bahari, nyuma wanaona Wamisri. Watu wakalia, wakamwambia Musa, mbona umetuleta tufirie jangwani? Heri ungetuacha tuwatumikiwa Misri badala ya kufiria wapi? Jangwani. Hili silo jambo tulilokuambia tuache Misri. Musa akawaambia hapana. Musa akamlilia Bwana. Bwana akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele, nitawapigania, watanyamaza kimya. Sema amina. Nini litendeka? Jeshi la Farao limefika. Mungu aliwafanyia timing, wakafika kabisa. Lakini Bible inasemaje? Nguzo ya moto iliyokuwa usiku ndio taa, na mchana inatangulia mbele, ikarudi nyuma yao. Malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma yao. Kwa hivyo mbele kukawa ni Musa na bahari ya Shamu. Alafu between wana wa Israeli na wa Misri, lile wingu likafanya Mumisri akiangalia haoni Mwisraeli, lakini Mwisraeli akiangalia anaona Mumisri. Kukawa na giza ambao ni nuru inayomulikia, lakini Mungu alipoirudisha nyuma yao ikawa giza. Sema giza. Alafu nini ika happen? Bible inasema hivi, ilipofika saa 9 alfajiri, Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri kwa nguzo ya moto. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14, sikiza. Sikiza mwisho. Bible inasemaje? Mungu akafanya magari ya Wamisri magurudumu yakawa nini? Mazito. Na nielewa? Magurudumu yakawa, farasi wanapigwa lakini hawaendi. Maana hayakuwa magari ya kutumia petroli ama dizeli, yalikuwa yanavutwa na farasi. Farasi wanapigwa hawaendi. Kwa hivyo Daudi akisema wanataja Farao alitaja farasi, akataja magari, lakini Musa akalitaja jina la Bwana majeshi. Na Musa alipolitaja jina la Bwana, Mungu alipofanya timing, ilipofika kile anataka kufanya, akamwambia Musa, nyosha fimbo baharini. Musa akanyosha fimbo, bahari ikagawanyika. Israeli wakafanya nini? Wakavuka ng'ambo ya pili. Lazima utavuka katika jina la Bwana majeshi. Natangaza, lazima utavuka wewe. Na baada ya kuvuka, Mungu akawangojea, wakafika katikati ya bahari. Walipofika katikati ya bahari, ambapo maji yakianza kurudi hawatakimbia, yatawapata. Mungu akamwambia Musa, Israeli wamevuka, wamemaliza yeye. Sasa wacha nifanye. Sasa hao ni Waisraeli, wamevuka, wamepanda, wamefika hapa. Na Mungu akaona wamefika katikati, akamwambia Musa, geuka, nyosha fimbo kuelekea bahari. Maji yakarudi. Ndio Mungu mwimbaji akaimba, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe
Uliwe
Yesu, wewe mwema.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, tena kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Kwa keyboard na guitar solo, kama wewe, solo na keyboard.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, tena mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi, risasi ndani ya maji.
Beat ya 7.
Uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe, wewe wema, wema, uinuliwe, uinuliwe Bwana Yesu, wewe, wewe mwema, utukuzwe, utukuzwe
Beat ya 7.
Tendeka. Bible inasema Zaburi 77 mstari wa 16 inasema hivi: yale maji yalimuona Mungu yakaogopa, yale maji. Kwa hivyo wakati Musa ananyosha fimbo ndani ya bahari, maji hayaoni Musa, yanaona Mungu ndani ya Musa. Sema amina. Musa alinyosha fimbo. Hebu tuweke Zaburi. Zaburi 77:16 inasema, e Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Maji yalimuona nani? Mungu. Kwa hivyo sio Musa alionekana, ni Mungu alionekana. Nini kinafanya maji yanamuona Mungu? Kwa sababu Musa anaamini ya kwamba akinyosha fimbo kama vile Bwana amesema, maji yatarudi. Na aliponyosha fimbo, bahari ikagawanyika. Kunyosha mara ya pili, bahari ikarudi. Wamisri wakatokomea baharini. Natangaza kila Misri wa maisha yako akatokomea mbele yako kwa damu mwana kondoo. Natokomeza matatizo, natokomeza shida na kila laana za wanadamu. Sema power. Tutoke kwa hiyo. Sema kazi ya imani. Imani. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Imani ni mlango wa miujiza. Imani ni mlango wa miujiza. Mungu haponyi watu kwa sababu ni wagonjwa. Hapana. Ambia mtu hapana. Mungu haponyi mtu kwa sababu anagonjeka. Wakati mmoja nililetewa vipofu wawili, kipofu ya miaka 15, kipofu ya miaka 3. Kama mwanadamu nilijua wa miaka 3 atapona haraka, sababu hajakaa sana. Alafu cha ajabu wa miaka 15 ni kijana miaka 16 hapo 18. Lakini mama wa miaka kama 60 na ndiye kipofu wa miaka mingapi? Wakakaa wote kwa kiti. Na nilipoanza kuwahudumia Mungu awaponye, kipofu wa miaka 15 aliamuka kwa fujo. Maana kwa miaka 15 hajaona, alikuwa anatembea hivi. Maana akili yake ilijua, ilijiframe kutembea kwa kupapasa. Kipofu wa miaka 3 akabaki akiwa haoni na hakupona, na akatoka kanisani akiwa kipofu. Kijana miaka 15 akaona. Imani. Nimekutana na watu hana mtoto kwa miaka 3, hana mtoto kwa miaka 5. Ninamuombea, ninamhudumia, tukishakutana baadaye ananiambia hajaipata mtoto. Lakini kumekuja mama wa 39 years hajaipata mtoto, lakini kwa sababu ya imani leo ako na mtoto. Hebu niwekee picha mama Precious. Mama Precious 39 years hajawahi zaa. 39 years. Na nimekutana na watu wamekaa miaka 5 hana mtoto. Tukaja kutana baadaye. Wakati mmoja nimewahi kuja hapa kanisani kwa revival. Kuna mama alipewa namba yangu. I think alipewa na mama Agnes Karegi ndiye alimpea kama sijakosea. Huyo mama miaka 6 kwa ndoa hakuwa amepata mtoto. Na tulipoomba naye kwa simu akapata mtoto kupitia simu. Nini? Na alikuja, kama mnaweza kumbuka, kuna mama alikuja na mtoto wa kiume, tukasimama naye hapa kwa madhabahu. Unaweza kumbuka? Unaweza kumbuka hizo picha ziko? Please niwekee picha ya mama Precious. Huyo mama miaka 39 years bila kupata mtoto. Nini kimefanya miaka 38 amepata mtoto? Imani, sema imani. Kwa hivyo cha ajabu ni kusema ya kwamba unaweza ingia kanisani ni mgonjwa usipone. Haimaanishi ya kwamba kuna upako, upo. Kile kinaamua ni imani yako. Nimeombea mtu ameitwa interview kwa watu 800. Watu 800 wanataka watu wangapi? Kwa watu 800 watatu wale walikuwa wanatakikana, akapatikana ndani ya watu 800 Akachukuliwa huyo kwa watu watatu. Sema imani. Nimeombea mama mmoja akiwa Marekani, ameolewa na mwanajeshi wa Amerika Mkenya, ambaye alishangaza madaktari wa Marekani, mwanamke kuzaa mtoto kilo 5 bila upasuaji, na ni kwa simu akiwa Marekani. Nini kimefanya akiwa Amerika anazaa bila upasuaji? Media team, sema amina. Hebu tusome maandiko. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo tusome. Hebu acha tuanze na Luka 9 mstari wake ule wa kwanza. Luka 9 mstari wa kwanza, alafu tutaenda kwa Mathayo.
Kitabu ni cha Luka mlango wa 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Yes.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
Okay, achia hapo. Tusome Marko 16. Marko 16 mstari wa 17 na 18.
Kitabu ni cha Marko mlango wa 16 mstari wa 17 na 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Asante, achia hapo kwanza. Yesu ameunda tena ishara, amewatuma. Luka 9 mstari wa kwanza, nendeni mkafanye nini? Mkaponye wagonjwa, mkatoe pepo. Lakini ili wapone, akasema kwenye Marko 16:17, na ishara zitaambatana na wale waaminio. Ni watu wenye imani. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba unaweza ishi kanisani ukiwa maskini, na kuna watu wanakuja wanatajirika. Shida ni imani. Maana kabla hujapokea muujiza lazima uamini Mungu mwenye kupeana miujiza. Namba 2, lazima uamini nabii aliyesimama mbele yako. Maandiko yanasema kitabu cha Mambo ya Nyakati, waaminini, muaminini Mungu mtathibitika, waamini manabii nanyi mtafanikiwa. Sema amina. Muamini Mungu ufanye nini? Udhibitike. Lakini ili ufanikiwe, amini na manabii. Lazima umwamini mtumishi wa Mungu, haijalishi ya kwamba pengine ameokoka jana na amepokea huduma, amepokea wito, ako na kipawa. Haijalishi umemshinda miaka ya wokovu, lakini ameokoka na miaka 5 ama 10, lakini kwa sababu Mungu amemuita, ameweka hazina yake ndani, amempaka mafuta. Ukimwamini na uamini Mungu anayetumikia na kila amesema, lazima utapokea. Sema amina. Akasema na ishara zitaambatana na hao waaminio, si wagonjwa, wale waaminio. Nini naleta vita leo? Sema amina. Nini imeleta vita leo kanisa la Bwana? Nini kimetokea leo? Nini kimetokea leo? Unakuta ya kwamba watu wanauziwa chumvi, watu wanauziwa vifagio, watu wanauziwa mafuta. Tatizo ni imani. Yesu alisema bure mmepewa, bure toeni. Na akasema hivi, wale watakaoniamini watakaofanya nini? Watafanya kazi kubwa kuliko kazi niliyoifanya. Sema amina. Tunamuona Petero kwa imani, wagonjwa wamejaa kanisani, Pastor John, mpaka watu wanasema tandikeni magodoro, tandikeni majamvi. Watu wanalazwa. Petero anapita tu bila kuomba, watu wanapona. Kivuli tu. Naomba tufike kiwango ya kwamba Ukiingia kwa compound ya church, kichwa kinanyamaza. Sema amina. Yaani ukiingia kwa compound ya church, kichwa chako kinapona katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Daktari wamesema ya kwamba mtoto amekaa vibaya kwa tumbo. Ukipigia pasta wako simu, hata kabla hajaomba, ile tu amereceive simu yako, unasikia mtoto anageuka tumboni. Maana uliamini ya kwamba ukipiga mtumishi wa Mungu akiomba, huyo mtoto atageuka. Sema amina. Sema imani. Imani ni mlango wa miujiza. Huyu mama 39 years bila kupata mtoto, miaka 30 na ngapi na 9 bila mtoto, lakini sasa ako na mtoto. Nini kimefanya ako na mtoto? Imani. Bwana asifiwe. Kwa maana nataka kusema hivi, unaweza badilisha hiyo biashara kwa imani ulionayo. Unaweza badilisha hiyo ndoa ikakaa vile unataka kwa imani. Unaweza badilisha performance ya mtoto wako akaperform vizuri vile unataka kwa imani. Sema amina. Sema amina. Naomba revival hii, yoyote ambao uko na maono ya kwenda abroad, hiyo passport iachiliwe haraka. Natangaza kwamba kwa hii ibada kupatikana watu ambao wanaenda Dubai kuleta mali, China kuleta mali. Natangaza kila roho za madevil worshiper, roho za Illuminati, roho za wachawi, roho za waganga, wapigwa na radi ya Bwana. Sema power. Sema amina. Imani ni mlango wa miujiza. Kuna bwana mmoja hapa, kama sijakosea, anaitwa, alikuwa hoka, anaitwa nani? Ni As? Ngure hapa. Hebu simama brother, njoo kwa haraka. Ngure, nakimbia na muda. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na miujiza. Huyu bwana alikuwa hoka. Bwana sio ndugu yangu. Alikuwa hoka. Alikuwa hoka. Ni vile wakati mwingine shetani huwa anataka watu wasahau mahali Mungu amewatoa, ili kwamba Mungu akasirike. Huyu bwana alimtumia picha. Ulikuwa unafanya kazi ya hoka kwa muda gani?
Nilikuwa nauza bags.
Ulikuwa unauza?
Mifuko ya Na pete za watu wanawake.
Ulikuwa unauza bag na nini? Ulikuwa umejenga?
La hasha.
Sasa hizi umejenga?
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Sasa nafanya taxi.
Unafanya taxi?
Yeah.
Wewe ni dereva?
Mimi ni dereva.
Umejenga kwako?
Nimejenga.
Nyumba room ngapi?
3 bedroom.
Plot ulinunua pesa ngapi?
Hiyo wakati ilikuwa like 950.
950.
Yeah.
Na ukaweza kununua?
Ndio.
Ukanunua, ukalipa, ukamaliza?
Ndio.
Hauna deni?
Sina deni.
Na umejenga?
Nimejenga.
Sasa nini kilifanya atoke kwa simama usiende. Atoke stage aache kuuza pete za wamama na nini?
Na mifuko, bags.
Leo ile imani ulikuwa nayo wakati ule uko nayo sasa?
Iko.
Tusidanganyane. Ngoja. Number 1, unakunywa pombe.
Kweli.
Unakunywa. Siku hizi unakunywa.
Ndio.
Unakunywa pombe gani? Hapa si kotini. Unakunywa pombe gani bro?
KC.
Mamangu alikuwa anapika chang'aa. Unakunywa pombe gani?
KC. KC.
Guinness.
KC.
JC. Ina jina. Ulianza kukunywa lini?
Kama 2 years ago.
Okay, tukiwa hapo hapo. Kwa siku unakunywa pesa ngapi?
Wakati umesikia tu leo unataka kujifurahisha.
200, 300 hapo.
300 kwa mwezi ni pesa ngapi? 300 times 30. 9,000. Ulipokuwa unafanya kazi ya hoka, ile faida ungepata per month, ungeingiza pesa ama kwa siku ungeingiza faida ya pesa ngapi?
Nilikuwa naigisha kama 6,000.
6,000.
Yeah. Kwa mwezi.
Kwa mwezi 6,000.
Yeah.
Alafu 6,000 kwa mwezi, ile pesa anakunywa ni ngapi? Ni nani amepoteza hapo katikati? Ni nani amepoteza? Number 2, shetani anataka kuprove wrong kile Mungu alifanya. My brother, utapotea. Utarudi kwa hii madhabahu. Hautapotea, ni mwana ya madhabahu. Hautapotea. Utarudi kwa kazi ya Asha. Utarudi kama security. Hautapotea ngure. Nimetangaza utapotea. Anakutoka huyo pombe, anakutoka hivyo. Simama nyuma yake, atadondoka hapo. Laza Dominiki. Unataka kuniambia Mungu anafurahia mtu kama huyo kupotea? Muujiza ni mchungaji. Kweli baba, hata kama ni wewe una watoto, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Unakuwa na kijana?
Yes.
Ana miaka mingapi?
Na miaka 5.
Unaonaje kama kweli ni kijana wako umesomesha mamaliza university? Siku ile mamaliza anachukua degree ra. Mbele ya macho yako anararua nini? Degree ra. Utasikiaje kama mzazi?
Vibaya sana.
Si utasikia vibaya?
Vibaya sana.
Sasa mtu kurudi nyuma mwenye ameokoka na amefaidi baraka za ufalme, Mungu anasikiaje?
Vibaya sana. Vibaya sana.
Ubarikiwe mtumishi. Mungu anasikiaje? Huyu hatapotea. Natangaza atapotea. Natangaza atapotea. Nini kimefunua kile anafanya? Mimi siishi Meru na sijaambiwa na mtu kama anakunywa. Imani, nilimwambia Bwana nikienda Maua nipe macho ya kiroho. Na kudhibitisha amenipa macho ya kiroho, lazima afunue kitu kama hiyo. Sema amina. Naomba leo katika jina la Bwana majeshi, kwa imani, waliomeza baraka zako wasitapike kwa damu ya mwana kondoo. Kama samaki alipotapika Yona, natangaza usiku wa leo, adui atapike ndoa za watu, atapike biashara, atapike watoto wa watu, masomo yao, maisha yao. Sema power. Leo nilikuwa naangalia picha za 2019, nikamwona pastor kuja mtumishi. Nikamwona pastor amesimama hapa nikiwa namhudumia, alikuwa amesimama tukiwa na baba askofu. Alikuwa amesimama hapa hivi. Hapa. Geuka hivi. Alafu kuna bwana mwingine hapa, yeye yuko. Alafu na yule mchungaji, mtumishi wa Bwana, simama. Huyu rafiki yangu alikuwa na tai na amevaa Masai. Huyu mnaweza mkumbuka, picha yake iko hapo media team. Hebu baba siku hizi bwana, si unigawanyie kidogo. Hata tukitembea hivi sina wasiwasi Maua. Unajua unatembea na mkubwa. Hapo kwa sawa. Hii madhabahu uheshimu, imefanya kazi. Kwa sawa baba. Nilisubiri mniwekee picha yake lakini imechelewa. Wacha huyu bwana picha yake iko hapa, amesimama na top, shati ya white. Huyu hapa. Watu wa Maua kwa hapo, nani huyu ndugu kwa hapo. Susaidie hapo, wewe unajua sura ya huyu. Yes, wewe. Gikonyo. Baba, unakumbuka ukimwambia baba askofu, naomba unipe ruhusa niongee na apostle, tukaketi pale, unakumbuka?
Yale maneno tuliongea pale
Yeah.
yametimia ama hayajatimia?
Yametimia.
Nini kimetimiza?
Imani.
Mpe Bwana makofi. Muone huyo. Huyo hapo. Hata umekuwa brown bwana, ulikuwa kumbe pesa inafanya mtu akuwe mweupe. Si pesa Bishop, ni ubarikiwe mpaka watu wanungunike.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nimeketi naye one on one hapa kwa ruhusa ya baba yetu askofu, nakumbuka.
Vizuri.
Na ukafungua moyo ukaeleza, ukasema mtu wa Mungu, tamka neno. Ala, njoo baba yangu, njoo rafiki yangu. Ah, baba ni hawa. Hawa ndio mababa zetu. Nyinyi ni my brother. Hii ndugu zangu. Kuja. Ngoja, mimi hii jacket utaitoa. Hebu fungua tu jacket kwa upendo. Niwe huyu amevaa Masai. Usifunge baba. Kuna kuja, msimame kati. Reverend, wasinisahau. Njoo pande hii. Wasifanye nini? Simini 1 GB. 11 GB, 11 GB. Weka ya huyu. Amevaa, ako na microphone, amevaa nini ya Masai kwa shingo. Amevaa ya Masai na amevaa tai ya black. Sema imani. Leo kuna watu unaingia kwenye ofisi hujawaingia. Huyu mtu wa Mungu nikiingia hapa, hata leo naomba uimbe praise tafadhali. Hata kama Mungu amekupa uchungaji usiache uimbaji. Unaimba. Leo nataka nisikie hapa. Media team. Sasa tunaongea habari ya imani. Huu ni ushuhuda ulio hai. Sema amina. Sasa kesho ukisikia huyu ako na wholesale, huyu ako na supermarket, usiseme ameenda kwa mganga. Ni imani. Sema imani. Kesho ukisikia huyu amefungua shule, ako na shule, Church ya Full Gospel pale ako kuna shule, Church ya Full Gospel kuna shule, usiseme ni madawa. Sema ni imani. Sema haleluya. Patia mtu wifi, mwambie imani. Keti baba, naona umechelewa, inakuja. Hebu nisomee. Nisomee Marko 9 kuanzia mstari wake wa 10, ama wacha nisome mwenyewe. Marko 9 kuanzia. Media team leo mmeniangusha sana yani. Tena pakubwa yani. Marko 9 kuanzia mstari wa 14 kwa wale wanaoandika. Mstari wa 14 anasema hivi: hata alipowafikia wanafunzi wake, aliona mkutano mkuu wamekusanyika na waandishi wakijadiliana nao. Na mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Mstari wa 16, akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mbwagapo humbwaga chini, naye hutokwa na povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisicho imani, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Mstari wa 20, walipomleta kwake, hata alipomuona, mara yule pepo akamtia kifafa. Sema kifafa. Naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na mapovu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Akasema tangu utoto, ana kifafa tangu akiwa mtoto. Mstari 22, na mara nyingi amemtupa katika moto. Ndio unaona mtu akifafa wanaangukaga ndani ya moto, ndani ya maji, katika moto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie, utusaidie. Sikia mzazi ameleta mgonjwa vile anaambia Yesu. Anamwambia kama unaweza, usimwamshe huyo. Fire! Yes, flat. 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 Sikia anamwambia Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie, ufanye nini? Utusaidie. Huyu mtu ana imani ya kupona mgonjwa. Anasema tuhurumie, utusaidie. Sikiza mstari wa 23. Tunaongea habari imani ni mlango wa miujiza. Sikiliza 23 anasema hivi, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Hebu tusome sote hapa. 1 2 3.
Kiweza kuwezekana kwake aaminie.
24 tusome tena, sikiza.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
25, sikiliza. Mstari wa 25.
Naye Yesu akiona ya kuwa kusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru utoke huyu, wala usimwingie tena.
26.
Akalia, akamtia kifafa, naye akawa kama amekufa.
Yaani ndio unaona sometime unaweza ombewa ikaonekana kama shida imeongezeka. Umefast, unaombea mume wako, unaombea mtoto, unaombea, ukirudi nyumbani vitu vinaharibika zaidi. Umeombewa kanisani ni mgonjwa, ukifika nyumbani unaumwa sana. Ilifanyika hapo. Wakati anaombewa akawa kama anakufa. Nini ilitendeka? Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua naye akasimama. 28. Tusome sote 28.
Kuingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza mfano, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Twende 29.
Akawaambia, namna hii haiwezekani katoka.
Hebu tuanze vizuri wateule wa Mungu. Tuanze mstari 29 vizuri. 1 2 3 twende.
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Salas. Okay, tuachie hapo. Nini imetokea? Baba ya mtoto, mtoto ana kifafa tangu kuzaliwa. Yesu anamuuliza amepatwa tangu akiwa mtoto. Anaanguka ndani ya moto, anaanguka ndani ya maji. Wanafunzi wameomba hajapona. Wakati Yesu anaeleza haya mambo, ametoka mlimani. Ametoka kwenye mlima kufunga wakiwa na Petero na Yohana na Yakobo. Sema amina. Nini wanafunzi walikosa? Macho ya kiroho. Tatizo la mtoto kutokupona ni imani ya mzazi. Maana Yesu anamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Baba yake akasema sasa ninaamini, nisaidie kwa kutokuamini kwangu. Kwa hivyo ina maana ukiwa hauna imani, wewe na miujiza ni mtu na mama mkwe. Sema amina. Wewe na miujiza ni mtu na mama mkwe. Wewe na miujiza ni mtu na baba mkwe. Yaani mnaheshimiana na miujiza. Huwezi kuipata, haiwezi kukupata. Bwana asifiwe. Unapokula na mama mkwe ama unapoongea mbele ya mama mkwe, inabidi uchague maneno. Unapoongea na baba mkwe unachagua maneno, maana ni mzazi. Na kuna mipaka huwezi vuka. Watu wenye imani, miujiza ni chakula chao.
Watu wenye imani miujiza ni sehemu yao. Watu wenye imani miujiza ni zawadi kwao. Sema amina. Natangaza kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba usiku wa leo nataka nimruhusu Roho Mtakatifu akupatie unachotaka. Haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako. Nataka kusema ya kwamba devil worship wote, Illuminati wote hawezi zuia nguvu za Mungu. Hata ashike mikono, hata afunge vidole, hata aunganishe miguu, Jehova atatembea, Jehova ataponya, Jehova atabariki, Jehova atafungua, Jehova ataponya. Sema power. Hebu sikiza. Umewahi enda mahali kuna deliverance inafanyika, wale watu ambao ni agent wa devil worshipper, wakati zile spirit zimeanza kujimanifest, wanaonyesha vile wanafanyaga mikono, vile wanafanyaga vidole. Mahali kuna watu wa imani, Mungu amesema kwenye kitabu cha Ufunuo akasema hivi, nitawafanya wanaomwabudu shetani wakuje kupiga magoti mbele yako. Yohana, Ufunuo wa Yohana anasema wale waabuduo shetani watapiga magoti mbele yako. Natangaza kwa damu ya mwana kondoo. Alienda kwa mganga Tanzania, alienda kwa mganga Kampala Uganda, alienda kwa mganga Ukambani, alienda kwa mganga mahali popote kutafuta madawa. Tunawageuzia madawa yao.